Moja katika kijiji cha Mbiriri, eneo bunge la Kieni katika kaunti ya Nyeri inalilia haki baada ya mtoto wao miaka 14 kunajisiwa na jirani.
Na msichana huyo na mama yake wanaishi kwa hofu baada ya mtuhumiwa kuachiliwa kwa njia ya kutatanisha.
Emily Chebet na taarifa zaidi.
Msichana mwenye umri wa miaka 14 anasimulia kisa cha kutamausha kilichomfikia tarehe 3 mwezi huu wakati akitoka dukani kuelekea nyumbani kwao huko Kieni, kaunti ya Nyeri. Kulingana na msichana huyo, mwanaume jirani alimziba kinywa na kumpeleka ndani ya nyumba kisha kumtendea unyama huo.
Venye alinipeleka huko kwa mama yake, akaniambia tutoe nguo, mimi nikamwambia sitoi. Sasa mimi akanitoa tu, amenifunga mdomo.
Ni jambo ambalo limewaacha na machungu, kwani hata baada ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Mbiriri huko Kieni, mwanaume huyo bado yuko huru.
Wakati ameshikwa akapelekwa hapa polisi, mimi sijui vile walienda, akaashiriano na yeye na akatoka.
Msichana huyo amekuwa akipokea matibabu baada ya ripoti ya daktari kuthibitisha kuwa alinajisiwa.
Mtoto anakuaga na shida ya mwili, kuumwa na kichwa, kusikia kichwa, akisikia dhulura, alafu na kuumwa na tumbo na kubleed sana.
Sasa mimi mama yangu alikuwa anakuja shule ananiendea juu nakuwa mgonjwa.
Naibu kamishna wa polisi eneo la Kieni, kaunti ya Nyeri, Okaka Etiang, anasema maafisa wake wako katika harakati za kumtia mbaroni mtuhumiwa.
Took place on 3rd of March, but it was reported on 11th of March. So that time lapse may also have caused a bit of us not taking action on time.
In cases of sexual violation, you cannot settle it out of court. And we have cases where parents and perpetrators are going behind justice.
Emily Chebet, Nipashe Wikendi.